Naunga mkono hoja na kushukuru.
Shukrani sana. Mheshimiwa Almas Maige.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru sana kwa kuniruhusu kuchangia hotuba hii ya Waziri Mkuu yenye mambo ya sera, Bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpenda sana marehemu Rais Daktari John Pombe Magufuli na kumchukua. Mungu aiweke roho ya marehemu Magufuli mahali pema peponi. Leo ni siku ya 29 tangu ametutoka na kumpoteza mpendwa wetu huyu. Kwa hiyo msiba huu kwetu sisi bado ni mbichi. Na kwa mila zetu za Kitanzania ni mwiko au tabu kumwongelea marehemu kwa mabaya, bali kumwombea ili Mungu ampokee na aiweke roho yake mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba na mimi niendelee kukemea wale watu wenye hulka ya kubadilika kama kinyonga, waache kumsema kwa mabaya marehemu John Pombe Magufuli, bali waendelee kumwombea na waone aibu na wamuogope Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwangu mimi marehemu Rais Magufuli anaishi bado kwa alama kubwa alizotuwekea, pamoja na reli, vituo vya afya, bwawa la umeme, hospitali, barabara, ndege, kuhamia Dodoma, madaraja, vituo vya afya, vituo vya VETA, elimu bure na miradi mingine mingi, maji na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, alama zote hizi sasa ziko mikononi kwa Mheshimiwa Mama Shupavu Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamwomba Mungu ampe nguvu mama huyu achukue jahazi hili na kulibeba kama ambavyo walilibeba wakiwa na marehemu Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hotuba yake Waziri Mkuu ametaja mambo mengi, lakini mimi nijikite kwenye sheria sekta binafsi ambayo ina sheria za kazi. Sheria za kazi ambazo zipo katika matumizi kwa sasa zimepitwa na wakati. Kwa mfano, Baraza la Usuluhishi la LESCO halijakutana kwa muda mrefu sana, na hili ndio lingekuwa nafasi ya kujadili matatizo ya waajiri na wafanyakazi. Tungependa wizara, ofisi ya Waziri Mkuu inayohusika na sera na kazi na ajira iziboreshe sheria hizi. Kwa mfano, sasa hivi tulipata tatizo kubwa sana tulipozuiwa mambo ya COVID, waajiri walipata tabu sana kuendelea kulipa mishahara kama tungelifunga hata pale ambapo wafanyakazi hawafanyi kazi. Sheria za sasa zingeweza kuchukua nafasi hiyo na kusahihisha tatizo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, liko swala la umeme wa REA ambako vijiji vyote Tanzania vitakuwa na umeme ifikapo mwaka 2022-2025, lakini pia umeme huo utakuwa na matumizi makubwa, kwa hiyo kuna umuhimu wa kulipa nguvu wazo au mradi ule wa ziwa bwawa la Nyerere likamilike ili kuleta umeme katika maeneo ambayo yatapatiwa umeme na wa REA. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la reli ya SGR ukurasa wa 50. Kuna mtu amesema mradi huo utakamilika mwaka 2102, yani miaka 81 kuanzia leo. Mimi nimemshangaa sana kwa sababu kanuni za miradi ni kuwa na tarehe ya kwanza na tarehe ya kumalizia. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, miradi yote ya reli hii ya SGR inajengwa kwa vipande, kwa awamu na vipande kutoka Morogoro, Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Dodoma na baadaye Mwanza Isaka, na miradi hii yote ina tarehe ya kuanza na kuisha.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa.
Haitafika muda mrefu huo. Mheshimiwa
Mheshimiwa Maige, kuna kanuni inavunjwa. Mheshimiwa Halima Mdee.
Ya Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 67(8), mbunge hatasoma maelezo isipokuwa kwa madhumuni ya kutilia nguvu maelezo yake. Anaweza kusoma dondoo kutoka kwenye kumbukumbu zilizoandikwa au kuchapishwa, na anaweza pia kujikumbusha kwa kuangalia kwenye kumbukumbu alizoziandika. So Mheshimiwa mkongwe mwenzangu, nimekuwa namvumilia, naona anasoma tu. Anasoma tu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba umshauri mkongwe anoti tu afu atiririke. Wanaona hii kanuni inavunjwa.
Mheshimiwa Almas Maige, nadhani ulikuwa unakumbushwa. Unajua pale hasomi maelezo anayosema, isipokuwa ameamua kuinamia kwenye.